Tayari niko hapa na kocha wa Karoti FC. Bwana amepata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Chemchem. Moja kati ya mechi ambayo ilikuwa ni kubwa kwelikweli, mechi ambayo ilitazamwa na watu wengi, Ndondo Cup ambayo inafanyika hapa Mwawinji Stadium. Niko hapa tayari na kocha. Bwana kocha, mambo vipi?
Safi kabisa.
Tukumbushe jina lako kwa faida ya mtazamaji.
Jina langu naitwa Fair Hombe.
Fea Hombe.
Yeah.
Kocha, hongera kwa mechi.
Tunashukuru sana.
Naam.
Japokuwa tumepata ushindi mgumu sana, lakini tunamshukuru Mungu kwa kupata ushindi.
Kwa nini ushindi mgumu? Goli 2 ushindi mgumu.
Ni mshindi mgumu goli, na maana ningekuwa goli tano ngapi ningekuwa sio mshindi mgumu. Goli mbili ni mshindi mgumu kwa sababu hizi hizo ni kazi.
Karoti FC inafahamika kwamba inasajili wachezaji wakubwa. Hichi ambacho tunakiona, mchezo wako wa kwanza kabisa kwenye mashindano haya umeweza kuondoka na alama 3, lakini pia magoli 2. Nini siri ya hichi?
Asili yetu ni kuelewana na mashabiki pamoja na wachezaji, kwa sababu wanatuelewa sisi kwamba bwana nikishaenda kuchezea timu fulani andaenda labda anaweza kanufaika na chochote kwanza. Licha ya kusema labda anaweza akaenda kuchezea timu nyingine anaona haina haja. Sababu hapa pana mzigo wenyewe upo, karoti ni ya kweli, sio ile ya mbambamba. Lazima apate posho inayoeleweka kwa sababu anafanya kazi ngumu. Lazima ajipongeze kidogo.
Moja kati ya wachezaji wakubwa ambao wako NBC Premier League ambayo imetamatika msimu uliopita ni Kibu Dennis, lakini pia wapo wengi walishai kupita. Pengine sasa hivi Karoti FC ina mchezaji gani ambao alishai kupita hapo?
Aliyepita hapa kwanza kuna Geoffrey Manyasi. Jo Ngushi jina lake la mwanzo nimetoka kidogo.
Yusuf Ngushi.
Ngushi ametoka hapa. Na wengine ambao tunaendelea kufanya nani? Kufanyia hiyo kazi, na maana unaweza kupata hapo wachezaji. Na maana ni makocha wakubwa wanaweza kupitia hii Ndondo Cup wanaweza kupata wachezaji wazuri sana kupitia Mwawinji Stadium.
Sawa. Sawa sawa. Mechi ilivyokuwa, kipindi cha kwanza uliweza kuscore magoli haraka na ukapata magoli 2. Kipindi cha pili kimerudi ni kama ukawa umepaki basi ukashindwa kupata mwendelezo, ile consistency ya magoli. Nini kilisababisha kipindi cha pili kweli?
Kutokana na timu nyingine ambayo nilikuwa nacheza nayo imeshagundua kwamba inaweza kupigwa goli nyingi, ndio maana nimeamua kufanya kazi ya kudefense tu kwanza, ili na sisi tusipate chance ya kuscore. Ndio hicho kilichosababisha tusipate goli. Kwanza kabisa naambia mashabiki waje kwa wingi, kwa sababu mechi ya pili ndio ya mauaji. Toka tukafanye mauaji kutokana na tukishapiga mechi mbili sisi tuna relax huko kwenye ni kupita tu.
Baba, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana. Unaongea na Fair, mchezaji wa zamani wa Simba Junior.
Mimi nashukuru, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi ilikuwa ngumu, hawa watoto wetu tumewalea. Mechi ya leo walikuwa wametukamia sana, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia tupate matokeo kama haya hapa. Tumeshinda 2-0, na nami naamini ushindi wa leo ambao tumeanza nao ndio mpaka fainali.
Ligi yetu ya Tulia Ackson Mwansasu wazidi kuja kusapoti. Nadhani ni ligi ngumu, ni ligi ngumu. Kila mechi unaona ni finali, kila mechi ni finali. Nadhani watu unaona wanajaa, wanakuwa wengi sana. Kwa kila mechi sisi kwetu finali, mashabiki wazidi kutupa subira, michango yao tuzidi kuipokea.
Mimi nikushukuru sana.
Au barikiwe. Sisi tuwashukuru kwa media zenu, Mungu awabariki.
Naam.
Tuwashukuru sana mzee. Mungu awabariki sana.
Okay. Okay.
Kitu kama hiki tunakishukuru sana.
Bwana, sisi tuko pamoja, tutaendelea kuwepo mechi baada ya mechi.
Sababu na nashukuru sana, Mungu awabariki. Nadhani hata maskani kwetu mkifika, Mungu mfika kila maskani ya kila timu itakuwa poa sana. Sio hapa tu, kila maskani ya kila timu mkifika itakuwa safi sana. Mungu awabariki.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Bana, niko na kocha mkuu wa Chemchem. Bana kocha, pole na haya matokeo.
Asante, nashukuru.
Umeweza kudominate mpira kipindi cha pili. Nini kimekufelisha pengine kuweza kuscore ball?
How to score ni kwamba nimeshindwa kufunga tu, ila mpira nimecheza vizuri, nimeshindwa kufunga kwa sababu nafasi nimezipata. Nimepata nafasi zaidi ya tatu nne, lakini nimeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo niseme sasa, nikasema ni mpira upo hivyo, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo haya mimi nimeridhika nao, nimekubali na nimejipanga kwa ajili ya mechi inayofuata.
Ni mechi yako ya kwanza katika mashindano ya Ndondo Cup umepoteza. Pengine tutarajie kitu gani?
Tulijipanga kushinda, lengo lilikuwa ni kushinda, lakini tunataka kushinda, lakini mpira ni mchezo wa mguu, mpira ni mchezo wa matokeo. Unaweza ukatoa matokeo mdomoni, lakini kwenye wasilia ikawa si ndio. Lakini nimekubali kwa kile ambacho kimetokea. Nakutana na Bandari Kavu.
Bandari Kavu.
Tayari mapungufu tumeshayaona, pengine hichi ambacho tumekiona leo ni namna gani ambayo unaenda kuifanyia kazi?
Nitakifanyia kazi vizuri, na nadhani nitafanya vizuri zaidi hata hivi ambavyo nimefanya leo. Nadhani mechi inayokuja itakuwa ni nzuri kuliko hii, kwa sababu ni mwanzo nimeanza, nadhani nitafanya vizuri mechi.
Okay. Jerry.
Jelson.
Kwa nini Jerry?
Alikuwa na utulivu mkubwa sana, alibalance team.
Naam, baada ya kuzungumza na kocha mkuu wa Chemchem FC, niko na shabiki hapa. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Habibu Msena, mshabiki wa Chemchemu, mshabiki namba 1 wa Chemchemu.
Pole kwa matokeo haya.
Tunaweza tukashukuru kwa sababu tumecheza na timu nzuri. Karoti ni timu nzuri, tungefungwa mabao mengi. Kwa hiyo tunashukuru tumeonyesha mchezo mzuri. Karoti ni timu nzuri sana.
Haya matokeo ulitarajia?
Alitarajia tutafungwa, pia nilijua tutafungwa nyingi. Kwa sababu Karoti kwanza wana wachezaji wa Premier. Sisi ni wachezaji ambao tumewatoa pale nyumbani kwetu pale pale. Kwa hiyo nikajua na tutafungwa nyingi, maana wanacheza Premier, sio wachezaji wa kawaida.
Ni mechi ya kwanza umepoteza dhidi ya Karoti FC. Pengine mechi ijayo mnakutana Bandari Kavu bila shaka. Mmejipangaje kama mashabiki?
Cha kwanza Bandari Kavu wabovu, tutashinda. Bandari Kavu wabovu, yani hii tu ndio timu ngumu kwenye kundi letu. Kwa hiyo mechi zingine zote tutashinda. Na imani hivyo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.